Ino. Washa maiki.
Sogea kidogo watu.
Sogea kidogo basi waandishi watu kidogo wapite basi.
Oya, pisheni basi vipi?
Poa, jipangeni. Eh?
Oya, pisheni basi kamera zenu baadaye basi. Mbona mwawe bwana? Ah, sogeni kwanza kidogo. Tulia basi wewe vipi unaelewa? Tulia basi.
Wacha usipite magazeti hapo. Fanya nafasi ya magazeti.
Onesmo, mwambie mimi nitangulie kwanza. Na siku ngoja mimi nitangulie. Utaniangusha.
Sababisha foleni kweli.
Zuchu mwenyewe yuko huku. Nasha maiki.
Kesho gazeti la Nipashe litauza kweli.
Ni Zuchu.
Bigi. Rudini nyuma kidogo. Rudini nyuma. Niko live na Diamond Platnumz hapa. Tia sauti. Moja.
Kwa njia.
Rudini.
Njia.
Wewe hujui.
Alishika maiki ya Yoma. Alishika maiki ya Yoma.
Top level. Top level.
Mwenye bana kidogo.
Mike.
Kidogo mzee baba.
Wewe zombi. Tatuua ndugu yangu.
Njia kidogo. Imani, njia. Sogeni.
Hapa tukutane pesa kitaa red carpet, tuzungumza naye hapa kutoka kwenye kipindi cha Shamsham Haji Trisi.
Kama kawaida. Safi. Tuko vizuri jamani.
Mbona hujaja Kiswahili?
Uswahili ndio umekuja nao, nimekuja nao ndio maana
Lakini familia mpya WCB Wasafi kitaonekana kwa msanii huyu. Tupe yako.
Huyu msanii ambaye anatambulishwa.
E bana, kwanza msanii huyu ambaye anakwenda kutambulishwa ni wa aina nyingine tofauti ambavyo wengi ambao mmezoea.
Oya, maiki chini jamani, maiki shia chini sasa.
Umeshanifahamu vizuri. Anakuja kutambulishwa msanii ambaye anaimba kila kitu. Na niwatoboleni siri kupitia leo hapa. Niwaambie kabisa tuna ngoma ya taarabu ya msanii. Ameimba mpaka taarabu. Kamshirikisha Mama Dija Kopa.
We.
Ipo.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Mtaisikia.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Yaani manake ni mtu ambaye multipurpose tunasema. Yaani kwamba anaweza kagusa miziki aina yote. Kaimba bongo flavor, kaimba singeli, kaimba mchiriku, kaimba nini, lakini zito kabisa kaimba taarabu. Unajua ile sina mda huo sina, unaisikia sasa kwake.
Inapigwa tena.
Tulieni muone.
Tuzo zimetokea nyingi sana, msanii mpya ambaye anatambulishwa. Tutegemee kwenye matuzo.
Matuzo mengi kwa sababu serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wameamua kuheshimisha wasanii, na kama tumeona juzi wamewalegezea kidogo ndugu zangu wakina Mbosso, wakina Meja Kunta, wakina nani Whozu, wamewalegezea, wanalipa faini.
Sogeza kidogo.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba serikali inathamini mchango wa wasanii. Kwa hiyo kimsingi tujipange, lakini ninachowaambia kama msanii huyu mpaka kufika mwakani mwezi wa 6 asipochukua tuzo tatu, naacha kazi.
Mwakani mwezi wa asipochukua
Mwezi wa 6 tuzo tatu naacha kazi.
za aina gani?
Okay, hapo hapo ndo WCB Diamond Platnumz, msanii ambaye anatambulishwa, nafikiri Diamond alimuona vipi the way anavyoimba na kitu gani kingine ambacho kilimvutia zaidi Diamond mpaka akamsaini msanii mpya, na pia ukiangalia pia anaimba tofauti tofauti, kama unavyosema kwamba kuna hiyo taarabu tumeona baadhi ya nyimbo zingine sijaziona. Unafikiri kitu gani ambacho alikiona Diamond?
Uandishi,
Maswali matatu matatu tu, uliza maswali 10 utaondoka.
kwa sababu anaandika sana, anaandika kupita kiasi, ni uandishi. Naomba leo Tanzania ikashuhudie kipaji kingine cha uandishi kikubwa zaidi kwenye industry yetu haijawahi kutokea. Anaandika sana, anaandika na ana ngoma moja, anaandika vibaya mno. Kingine ni kwamba kaingia WCB, kwanza nimeona kanenepa na jimu ameanza. Nikamwambia kumbe unakuwa na maisha haya, unajua zile nyie pesa, tutafuteni pesa, pesa ni shughuli.
Oya, simu yako angalia, unaingia kwenye frame.
Kanurutika, lakini uandishi wake ni kitu kikubwa sana kusema kweli. Kwa hiyo kimsingi twendeni tukaone maajabu yanayofanyika kule. Mwisho wa siku basi tuandike historia kama ilivyokuwa. Asante sana. Turudie kipaji kingine cha uandishi kikubwa zaidi kwenye industry yetu haijawahi kutokea. Anaandika sana, anaandika na ana ngoma moja, anaandika vibaya mno. Kingine ni kwamba kaingia WCB, kwanza nimeona kanenepa na jimu ameanza. Nikamwambia kumbe unakuwa na maisha haya, unajua zile nyie pesa, tutafuteni pesa, pesa ni shughuli.
Oya, simu yako angalia, unaingia kwenye frame.
Kanurutika, lakini uandishi wake ni kitu kikubwa sana kusema kweli. Kwa hiyo kimsingi twendeni tukaone maajabu yanayofanyika kule. Mwisho wa siku basi tuandike historia kama ilivyokuwa. Asante sana.